Alright, basi mtazamaji, tena ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Leo na kupeleka paka upande ni wa Vietnam. Unaelewa basi hapa majina ya Vietnam zinakuwa ni majina zingine wazimu wazimu maridadi. Huku basi tukiandamana na ma introduction mwanzo mwanzo, nakwambia ka stand by kachoncho mwanzo leo kifumbi sema tosha. Jini ni Vietnam. Wakati huo huo ni maana hapo tunastukia Mansari starring kwenye ili sinema, jina la sinema An An, anaitwa An An yule man sasa ni manzi na starring kwenye ili sinema amekuja kukabiliana na kikosi kimoja na ambacho kikosi ni hatari zaidi cha waraguzi wa madawa za kulevya na ambao wanaragua madawa za kulevya hapo upande wa Vietnam. Cheki maneno, ikabidi sasa ni kudina wao. Alikuingilia mduzu wake na ambao ndio komanda huyu shasha.
Em chờ ông được sao?
Kisha akamwambia namna gani, mara ngapi nakwambiaga usijaribu kushambulia magaidi kabla backup haijafika. Nimeishi kusikia stori zako. Wewe unajichukuliaga ukikuta tu magaidi wewe umeanza kushambulia kabla haujaongoja backup.
Các mình.
Sasa mdozi alikuja kumsomea na kumwambia basi hapa Hanan hawe basi hapa akingojea backup ndiye aweze kushambuliana na magaidi. Naona Treasure kiwa basi hapa ni title la hili sinema mwanzo mwanzo. Kumbe manzi amini usiamini, yeye ni meja na huwa anafunza wana polisi. Cheki wanaume wenye wako hapa, nakwambia ni wanaume ambao wamepiga gym enye hujawahi ona. Cheki vifua, nakwambia training kama hizi ukipewa buda unatorokanga kabla huja kula mshahara hata moja. Unaona? Nataka uone ile basi hapa mastaira wanaume ama ile training hawa wanaume manzi wanaumaga wakati na ambapo wako academy ili wakuje kubaliwa. Mazoezi inakuwa ni kila siku. Naona kufundishwa namna na ambapo mtu anaweza akakuataki na bunduki na ukaweza kujitoa na ukamshambulia. Na nimekuambia An An yeye ndiye anafundisha, jina lake la sinema An An, alikuingilia mdosi wake, kisha akamwambia hapa kuna kazi na ambao tumepata, kuna mahali ambapo imeaminika treasure inaenda kufanyiwa auction, na tunaamini kunaweza kuwa na vitu za serikali na ambapo zinafanyiwa auction.
Cho em thì
Kazi yako ni kuingia pale na kwenda kuangalia kama kuna vitu za serikali na ambapo zinakuja kuhusu auction. Hapa kuna auction mtazamaji inafanyika, na An An ametumwa akuje kujionea kama kuna kitu cha serikali na ambacho kinauzwa auction, sababu magaidi ndio wanafanyaga hizi kazi za kufanya auction.
Lần
Naona mtazamaji?
Bồ Tát có
Kwa hivyo Mansa kuingilia, kuna wadosi mbalimbali na hapa kuna mchongo na ambayo inaaminika iliweza kukaa zaidi ya miaka 400 ama si miaka 200 ndio tunaanza kuiuza kutumia auction.
ai sẽ là người ra?
Okay, wakaendelea kupanda panda.
À, xin mời ông.
Kumbuka mtazamaji, yes, kulingana ikifikia, okay, tumefika 1.7.
Cảm ơn rất là nhiều. Thật rất là cảm ơn sự hào phóng.
Yes, 1.7 kwa mara ya kwanza, 1.7 kwa mara ya pili.
Tôi muốn là
Wakati na ambapo anaendelea, kumbe kulikuwa na magaidi wengine hapa. Kuna mansi kwa jina la Fong. Fong naye aliingia pale ndani, nataka uangalie vizuri, alikuwa kwa auction na vitu yenye zinauzwa auction, mtazamaji, siko nyuma ya ile building ambao wanafanyia auction. Sasa Fong aliingia mahali na ambapo wenye walikuwa na CCTV walikuwa wanaangalia ili vitu sisije zikaporwa, yale mali yasiporwe. Na Fong ni gaidi, akawaza maskini security wenye walikuwa wanaweka ulinzi pale. Na mtazamaji, sasa ukisikia Fong, Fong ni waya ya umeme, ni manzi wa kigaidi ndio, lakini ni waya ya umeme. Na manzi wetu An An alikuwa amepewa kazi ya kuja kuangalia na kuhakikisha kwamba na kweti hakuna kitu cha serikali na ambacho kinafanyiwa auction hapa. We! Cheki shalala kidogo hivi, kumbe kuna gaidi hapa ambaye alifahamishwa basi hapa aweze kutoka.
vô số lần
Unaona, huyu ni gaidi naye akapigiwa simu na Fong na akaambiwa atoke. Sasa yeye aende aibe zile treasure, manake Fong ameangamiza wenye walikuwa nafaa basi hapa kukaa kwa treasure pale. Na uangalie vizuri mtazamaji hapa, hawa wadosi wawili, huyu nywele nyeupe na mwenye ako hapo kando, wanafanya auction zile vitu ambao zinauzwa hapa.
Wakaingia pale ndani. Kuna gaidi alikuingilia hapa, jina lake basi hapa
Vô đây.
ni Daifeng. Wa na yeye akaanza kupepeta maskini wenye alikuwa anaweka ulinzi hapa, manake hakuna mtu anafaa kufika mahali ambapo sile treasure shilipo, lakini hapa kuna jangli alikuingilia akapepeta maskini huyo na akakuja akapora mchongo fulani. Angalia kale kamchongo hapa alichora, ilikuwa kwa simu na alikuwa ametumwa kuja ipe hiyo mchongo, manake hii mchongo ni wa maana sana na ni wa pesa mingi. Bado ile wa kwanza inaendelea kuuzwa, ule wa kwanza unaendelea kuuzwa, basi hapo umefika milioni 3. Ule mchongo wa kwanza umefika milioni 3 kwa sasa. Mwenye atatoa basi hapa pesa zenye ziko juu ndiye anauziwa basi hapa ile mchongo shasha. Manzi yetu Anghang naye akachomoka aende kuangalia ni kwa nini basi hapa mambo imetulia namna gani, aende kuangalia pale nyuma mahali zile bidhaa. Kufika wenye walikuwa kwa security pale kwa CCTV wameuawa, na muda usio mrefu na mwenye aliweza kuangamiza ni kama ametoka hapa. Akapigia mdosi wake simu na akamwambia basi wenye walikuwa security hapa wameshashambuliwa. Hiyo ni kumaanisha kuna wizi na ambayo inaendelea. Kuingia mahali ambapo kulikuwa basi hapa na zile bidhaa, ni wakati jamaa mwenye alikuwa amepora anatoka, wakakutana na Han Han. Cheki maneno, akakutana Han Han, cheki Rrrr. Na Han Han, mtazamaji, huyu manzi upande wa mkono ni waya ya umeme. Cheki shalala makosha una ipa nini? Uchungane sana maana hao makausi nao ni watu wanajiamini. Ukiona wanakuja kupora vitu kama hizi, hawa watu wanajiamini vibaya zaidi buda. Shalala. Lakini manzi hataki kujua. Kazi yake ilikuwa ni kuja kuangalia. Wacha akampiga, akamteremsha kutoka juu ya building, akagonga chini maskini wa Mungu. Na mwenye alikuwa hapa Fong, huyo ni mpenzi wake. Alikuja akaangalia akashindwa, ngai oiye mtu wangu, nani amefanya hivi? Makosa. Alikuingilia jamaa kwa jina basi hapa la Luke. Luke ndiye huyo. Akaambia basi hapa Amanzi aingie kwa gari watoke. Mtazamaji, huyo Luke na huyo Manzi Fong ni sister na brother. Mwenye ameweza kuangamishwa ni mpenzi wake na mwenye amemwangamisha ni Anhan. Sasa baada basi hapa ile basi hapa kutoroka, Manzi aliweza kuchukua ile mchongo enye ule mwanaume alikuwa anataka kuiba, enye ilikuwa inafanyiwa auction. Unaona? Aliweza kuiweza kuiba ama basi aliweza kuichukua. Sasa mdoso wa polisi alikuja kudunda. Ndiye huyu. Akauliza Anhan, kuliendaje? Akasema mimi niko sawa. Haujaumia?
Đừng có tự ý hoạt động một mình nữa nha.
Na watu walikuwa ni kina nani? Yeye akasema basi hapa alijaribu na wachunguzi wa watu ni kina nani wenye walikuwa wanajaribu basi hapa kuja kumuiba. Lakini Hanan akafahamishwa na mdozi, wewe elekea nyumbani. Kulingana venye tumechunguza, hawa watu ni kikosi kinajitambua kama vile Wolf Clan. Kinajiita Wolf Clan. Naye Manzi ndio anaomboleza kifo maskini ya mpenzi wake. Na kwa hasira akadai anataka kujua mwenye aliangamisha mpenzi wake, sababu anataka afanye revenge ya mtu wake. Maskini wa Mungu. Lakini brother yake alikuja akamwambia pole, tutakuja kujua mwenye aliweza kumwangamisha basi hapa mpenzi wako. Wacha nikujwe pombe sawa sawa, wacha kunywa pombe.
Em không thể như vậy được.
Manzi ni kulia. Tutakuja kujua nani alimuua.
Mình sẽ giải quyết chuyện này.
Đây là biểu tượng của băng đảng sói.
Ya, unasikia mtazamaji, nako Manzi alikuja kuambia sasa hapa wanapolisi walifahamishwa, hao watu wanajiita wana Wolf Clan.
Trong
Hiki kikosi ni kikosi ambao ni hatari.
Còn cô gái kia?
Đó là Phượng, hôn thê của Tài. Hồ sơ điều tra cho thấy Phượng là em gái của Lộc.
Huyu Manzi anaitwa Fong. Na jamaa mwenye aliweza kukufa jina lake basi hapa anatambulika kama vile basi hapa Bang Tai.
Nhiều bảo vệ để cướp đi một pho tượng.
Na akawauliza sasa hawa watu walikuwa wanatafuta kitu gani na wao ni akina nani haswa? Akaambiwa hii kitu walikuwa wanatafuta sie mchongo, ndani yake kuna kuanga na diamond. Hizi diamond walikuwa wanataka kuja kuziiba. Kwa hivyo sio mchongo alikuwa anaenda kuiba mtazamaji, maana yake hakuna mtu atariski kitu ama basi hapa kwenda kuiba mchongo ambao si wa maana. Ndani yake kuna kuanga na madiamonds.
Chuyện
Akafahamishwa kuna vitu zingine zinaekwa paka madawa za kulevya na unakuta zinafanywa auction, lakini pale ndani kuna vitu ambao basi hapa zinauzwa. Manza kadai basi hapa anataka elekea nyumbani.
Na hiki kikosi basi hapa kinajiita basi The Wolf kinafaa kwanza kuchunguzwa kiweze kujulikana hiki ni kikosi cha aina gani shisha. Alright. Hebu sasa tupate basi hapa Locke. Locke mwenyewe ndio huyu. Locke aliita basi hapa jamaa fulani na akawaambia kuja hapa. Huyu mwanamke ndiye aliua mwenzetu, sababu amepata picha ya yule muabasi hapa manzi wetu kwa jina la Hang Hang. Ni meja kwa kikosi cha wanapolisi. Bash. Manzari amekuja kurejea kwake nyumbani masasa usiku usiku. Kumbe anakuwa na brother yake kwa jina la Beng. Unaona? Kule Thailand wanaita Beng. Sasa huyu ni brother yake Beng. Yule masko jina la An. An An. An An alikuja kurudi kwake nyumbani. Ako na brother yake mdogo. Na ameishi kumwambia siwe akiona TV. Sasa wakati alifika alikuta maskini kumbe Beng anaangalia basi hapa TV na alikuwa amemwambia awache kuwatch TV. Naona TV nyeko pale basi anaona tu ni mchele tu. Hakuna mapicha zinaonekana. Manza akachukua remote na akazima. Kisha akamwambia Beng, nilikuambia uache kuona TV.
Bình, An đã dặn bao nhiêu lần rồi?
Beng, mara ngapi nakwambia usiwache kuona TV?
Nhà.
Eh? Ninataka uende ulale. Nataka nione TV mimi. Nataka nione TV. Yaani Beng ni kajizi kimpango.
Ok, mình xem.
Okay, ni sawa basi brother. Usikasirike. Kuja ukae chini. Wewe ona channel yote yenye utaona. Tafadhali chukua remote na uende kucheza na hizo ndege. Sasa huyu kijana unaona akili zake haziko sawa. Anapeagwa madoli anacheza nao, unaona na kijana amefikisha miaka kama 13 hivi. Lakini anacheza cheza basi na tudoli style kama hiyo, sababu akili zake haziko timamu. Manzito akabaki basi hapa akiwa na mawazo mwanzo kwamba kile kikosi cha Wolf ndiye anataka kujua basi ni kikosi cha aina gani. Anakumbuka vizuri kumuhusu huyu brother yake. Aliwachiwa akiwa mdogo na ameishi kumlea mpaka kiwango ambacho kwa sasa amefikia, ingarao akili zake hazikuwagi sawa sawa yule kijana kwa jina la Beng.
Vườn không có người.
Wololo yaye. Hata unaona chakula huwa anaandika kwa jina pale juu, ndiye ajue basi hapa hata kuoshwa kanaoshwa, anaona venye kamekuwa kijana bigi, ni kibigi baby. Unaona ni kibigi baby kale ka kijana sasa.
Đến giờ
Alright. Akaendelea basi hapa shughuli zake tu pole pole.
máy bay
Aba basi ni ya kucheza cheza basi hapa na ndege. Akafahamisha ni wakati wa kulala.
ngon.
Tulia. Good night. Tuonane. Sawa. Kijana akatulia tulia. Naye An An akaamua kwenda kwa room yake akalale. Hivyo ndivyo wasungu huwa wanaishi, yani kila mtu na room yake, awe ni mtoto mdogo ni room yake. Lakini kuteremka, mtazamaji, ukumbuke Locke alikuwa ametumana wa jamaa, ama basi hapa alikuwa ameshajua huyu manzi ndiye aliua aliyekuwa mpenzi wa dadake kwa jina la Fong. Sasa hapa kuna kagaidi kalikuingilia na akaamua kumshambulia An An. Na An An upande wa mkono ina kuwaga ni umeme. Shadara. Na nyakati ni za usiku usiku. Mida ni za usiku usiku sasa. Ngoja ni kukabiliana. Jamaa akaamua kumnyonga nyonga maskini An An na karatasi bauda makosha. Amkosesha basi hapa hewa. Hadi mansa basi hapa ni kuiaga dunia. Ai. Come on. Oi, akamkosesha hewa sawa sawa pale. Kumbe Mansi naye akilichukua basi hapa mswaki wa meno akaweza kufunja na akaamua kuitumia kama silaha, kisha akampepeta vibaya zaidi. Gaidi akabaki kama amesirai. Wanapolisi walikuja wakamchukua mara hiyo hiyo na akawekwa basi hapa kwenye dinga apelekwe kwenye kituo. Sasa yule mwanapolisi alikuja kumwambia An An, inaonekana basi hapa si kuzuri. Watu wameanza kukuwinda na watakutafuta andili watakuua, kwa sababu kikosi cha wana Wolf Clan hiki kikosi basi hapa ni hatari kubwa. Sasa Mansa akasema atafanya nini? Ikabidi mdosi amfahamishe ile kitu ambayo tutafanya, inabidi kwanza tuwatafute kabla hawajakutafuta. Hiyo ndio kitu iko. Inabidi tuwatafute kabla hawajakutafuta. Mwanzo watakuacha. Uliua mmoja wao na lazima watakuwinda mpaka wakuangamize. Lakini tuko pamoja, tutakuangalia.
Haya, mdosi kama basi hapa ni kuishia. Sasa manzi maisha yake iko hatarini sana. Kisha na maana wale makauso wanamtafuta. Tuchomoke ya rais mtazamaji, tuweze kukuingilia basi hapa. Cheki madinga zenye ziko hapa buda, ni madinga za nguvu. Naona mwanzo ukisikia ni waraguso madawa za kulevya ogopa. Huyu mwanaume naye utamtambua kwa jina la Ken. Ken Romeo anapanga madawa seri kama hiyo. Ken Romeo, naona ama King Romeo. King Romeo
Nay bọn hoàn đầu lâu sẽ bung hàng.
yeye basi hapa anakuwaga ni jamaa wa mkono wa huyu mwanaume kwa jina basi hapa la Lock.
Đi.
Naona?
Em sẽ đem hết hàng về đây.
Wow. Rock alikuja kumuuliza dadake, wewe ndio ulitumana basi hapa jamaa aende kumwangamisha An An. Aende kumwangamisha An An.
Chúng
Akamwambia aliua jamaa wangu. Akaambiwa shut up. Una riski maisha yetu bana, kwa sababu ya mambo yako ya kibinafsi. Tulikuambia utaache mambo. Alimpepeta. Kisha akamwambia unajua ni aje? King, nataka ufuate dadangu. Najua nataka afanye revenge. Hakikisha umechunga asijaribu kushambulia mwanzo, kwamba akiendelea kushambulia yule mwanapolisi atahatarisha maisha yetu kwa mambo yake ya kibinafsi. Unaona? Sasa basi hapa ule King Romeo ndiye alipewa hiyo kazi. Hapa nako kuna makauso anasafirisha madawa za kulevya. Wakati walifika mbele walikuta kuna mwanaume amelala chini. Nataka uelewe hiki ni kikosi cha mtu mwingine wenye wanauza madawa za kulevya. Walishindwa, una analala basi hapa kwa barabara kama nani. Wakati tu walikaribia hivi walikutana na jamaa kwa jina basi hapa King Romeo. King Romeo akawanza. Na King Romeo unaona anamfanyia kazi jamaa kwa jina la Rock. Unaona Rock ndiye amempea ile kazi sasa. Twende. Ish. Chukua. Na King Romeo ni wazimu. Chukua. Aliwapepeta. Nataka uelewe mtazamaji, hawa wenye amewapiga ni magaidi wengine. Akaingia ndani akawaibia madawa zao. Unaona? Na kaepa nazo. Ameepa na zile madawa. Akaenda nazo. Sasa kumbe nako Rock mwenyewe ndio huyu wakiwa na King Romeo.
Coi em.
Ile kazi unaenda kuifanya, jamaa akasema nimeifanya kwa kazi rahisi zaidi. Na nikakuja na zile matap tap. Lakini sasa mtazamaji, kitu na ambacho huyu Rock anataka ni kuhakikisha kwamba na kwaiti ule mwanamke kwa jina la An An wamemshughulikia. Wao nao walikuja wakaelezea venye madawa ziliweza kuibiwa. Wanaelezea venye madawa ziliweza kuibiwa na mtu ambao wasiyemjua. Madawa sikaenda. Tutakuja kujua zile madawa zilikuwa ni sanani. Tuingie hapa basi kwa ofisi za wanapolisi. An An alikuingilia na akawa amekuja basi hapa na moja kati ya faili fulani akielezea kwamba na kwaiti kuna pesa zilikuwa zinasafirishwa zaidi ya bilioni 1 na ambao ziliweza kuichakiwa njiani na zile pesa zikaenda. Na ni magaidi gani hawa waliweza kuichaki zile pesa? Ikabidi mdosi apitie pitie ile kesi. Kumbe ile kesi mtazamaji, wakati alipitia pitia akakuta hii kesi si ya hii police station. Wenye wako na ile kesi ni wanapolisi wengine tofauti. Manzi akamwambia hapana, ninataka tafadhali unipe hii kazi nichunguze kuja kujua ni kina nani waliweza kupora basi hapa zile pesa aba basi bilioni 1, na zile pesa zilikuwa zinafanya basi hapa zina amilikiwa na kikosi na ambacho kinatambulika kama vile Worldwide. Unaona?
Nhưng làm gì cũng phải có nguyên tắc.
Lakini akaambiwa hii kesi si yetu.
Án quan trọng.
Manzi akamwambia tafadhali niamini, unipe kazi nianze kuchunguza ni kina nani waliipa zile pesa. Tafadhali we nipe hii kesi. Ukiniambia nifanye kazi, mimi nitafanya kazi. Tafadhali.
Sẵn dịp em nên thư giãn chút xíu. Còn Bình cứ để anh lo.
Ya, mdosi alikataa. Lakini Manzi akasisitiza, basi mdosi akamwambia ni sawa. Ukitaka basi ufanye hiyo kazi wewe fanya. Chunguza ni kina nani waliweza kupora basi hapa zile bilioni 1. Pesa na ambazo zilikuwa zinasafirishwa. Ala, maridadi. Na kwa hivyo amini usiamini, Mansa alikuja kumpeana ule kijana kwa jina la Beng, akamletea mdozi wake na akamwambia yeye atasafiri kwa masiku kadhaa, lakini atamwachia Beng hawe akimwangalia, manake Beng hakuagi kijana mwenye ako na akili dhimamu. Ukiona ile ujinga anafanya hapa mtazamaji, is a big baby.
Ni wale watu ambao wanachelewa sana kuerefuka.
Em biết liên lạc với anh.
Na Mansa kavamishwa, hii kazi unaenda kufanya jua ni hatari. Uchichunge sana. Wale kikosi cha wana Wolf Clan ujue bado wanakutafuta.
Cảm ơn anh.
Nitakuamini nikuachie kijana mpaka siku nitarudi. Sasa alikuja akamwambia Beng, ninataka nisafiri kidogo, lakini nitarudi basi kwa masiku kadhaa.
Vài ngày ở bên
Nimekuachia anko ili akuangalie mpaka wakati na ambapo nitarudi. Sawa? Sawa. Okay. Sasa utakaa hapa mpaka siku ambayo nitakuja. Ilibidi amwachie mdozi. Sasa uko na mimi kijana.
Anh đi nha em.
Na Mansa akavamisha, mwambie kwa Eli. Sis. Oye, manze nitakumiss na venye nimekuzoea bana. Sasa ni kutoka unatoka uniachie nani? Lakini inabidi sasa Mansa chomoke aende kuchunguza ni kina nani walijaribu kupora ama basi wenye waliweza kuiba zile pesa bilioni 1 na ambao zilikuwa zinasafirishwa. Ala, ingarao kesi kwa yao, lakini Mansa anataka achunguze kujua ni kina nani. Unaona? Alright. Sawa sawa bishi. Han Han akapeana Beng. Unaona? Alipeana basi hapa Beng. Yeye akasaria. Ataendelea kuchunguza story na hawa watu kikosi cha wana Wolf Clan. Maybe ndio waliweza kuhusika kwa kupora zile pesa zilikuwa zinasafirishwa. Lakini mdosi akiwa kwenye ofisi aliamua kupitia pitia kwanza ile story aweze kuja kujua hii bilioni 1 ilikuwa inasafirishwa, ilikuwa inaelekea sehemu gani na ni kampani gani ilikuwa na zile pesa. Kumbe kuna kampani ya auction ambayo inafanya kazi worldwide group ndio ilikuwa na zile pesa. Manzi akaandikiwa message kulingana venye basi mambo yalivyo. Mdosi ameweza kuchunguza na ameweza basi hapa kuelewa kila kitu. Sasa ni kazi yake Manzi aendelee kufuatilia basi hapa wale magaidi. Hiyo ni message ambayo aliweza kutumiwa. Unaona?
Cô.
Thưa anh cảnh sát, tôi được ủy quyền thay mặt cho ngân.
Kumbe jamaa yetu wa Serepa alikuja kuangalia secret basi hapa nini? Alikuja kutafuta mdozi wa worldwide
Thực ra, tất cả những buổi đấu giá của ngân hàng toàn cầu tổ chức.
ile group. Akapatana secretary. Secretary akaulizwa, mimi nilikuja kutafuta mdozi na mbona niongee na secretary? Akaambiwa mdozi alinituma niongee na wewe, haufai kuonana na mdozi.
Nhưng mà
Akaulizwa, na je, ninasikia kuna pesa zenu zilikuwa zinasafirishwa na kuna watu waliweza kuzipora, na ndio mimi nimekuja hapa nikijaribu basi hapa kutafuta mdosi wenyu ili niongereshane na yeye kama anaweza kanipa basi hapa gru ni kina nani waliweza kuhusika ama wako na ugomvi na watu aina gani, ndio maana wakampora zile pesa. Lakini jamaa alikatazwa na akaambiwa hakuna kupewa nafasi aongee na mdozi wa lile kambani. Unaona? Cheki nako mtazamaji, hawa nao ni watu wa kuitisha kitu kidogo. Wanakuja kwa duka wanaitisha production. Wewe jana hukulipa pesa zako za uhai, ni lazima utupe hizo pesa. Mansa akamwambia mimi sina. Tunakula basi hapa chakula na hakuna malipo. Na ujue sisi ni wale magaidi wabaya. Mansa akaona ile alama. Na hiyo alama inatumika na kikosi cha wana Wolf Clan. Kumbe kuna mama jirani alikuja hapa. We, niusie hapa. We mama unatuongea nini? Nini wewe?
À này cái gì?
Nyinyi kina nani mnakuja kutishia wagonjwa? Simkutana na mama kama mimi niwatandike. Mimi nitawachapa nyie mnijui. Mnakutana na watu wenye hawana nguvu. Nitawatandika hapa. Mnatishia wasichana wadogo. Cheza na mama. Yeah. Madhe. Wewe nakupiga. Nini? Mnanipiga na mimi natoa shilingi so mbili niwape. Ndio hizo mbili. Mimi sitaki eti ni mnipige hivyo, nikutishiana. Kumbe Mansa alichukua picha ya wajinga akatumia mdozi wake. Na akamwambia chunguza watu ni akina nani. Unaona? Chunguza watu ni kina nani? Akamwambia hawa watu, we tulia tu, hawa watu ni wana Wolf Clan. Shosho akawachwa. Nini? Na wapiga ki Bruce Lee. We cheza na shosho. Nimewatisha jo. Niwekee kaja nahitaji hapa. Mama anaweza akakutisha na mdomo. Wewe ukatoka duki, kumbe ni muoga namba moja. Kumbe Manzi alifuata wale wajinga wawili. Unaona? Aliwafuata wenye walikuwa wanaitisha production money. Wakakuja wakaingia kwa territory zao. Na Manzi anataka kujua kama hawa wana Wolf Clan ndio waliiba zile bilioni 1. We.
Mbona naona hapa kana kwamba kuna mtu anatuchungulia. Kumbuka magaidi kila wakati wanakuwa wanajishuku sana. Unaona? Sawa sawa. Kumbe nako leo hii kulikuwa na bash. Na hii bash imealika magaidi wote. Unaona? Imealika magaidi wote wakuja basi hapa kwa hii mkutano. Sasa ile madawa yenye tuliona mtazamaji zikiibiwa zilikuwa ni za huyu kauzi ambaye alikuwa anatambulika kama vile Shark. Nataka usikize mtazamaji, yale madawa tuliona yakiibiwa hapa, kuna jamaa kwa jina la Yeng. Yeng, zile madawa zilikuwa ni zake. Sasa alikuja kuambia namna gani?
I take care for the transport.
Yes, kama basi madawa zako zinaibiwa, mimi nitakuwa nikitekea about your transport. Yani ukisafirisha madawa, mimi nitakuwa nikishughulikia kazi kusafirisha madawa zako. Sasa ni Yeng anaambiwa na Luke. Ama basi hapa jamaa kwa jina la Lock. Lock, not Luke. Lock. Unaona? Ah, kuja manze. Alita sura ngumu. Kuna kadem kameona hapa sura ngumu ndio jamaa amefaa. Ni aje? Kuja hapa manze, unaelewa kenye kimekuleta. Sasa tuko janda, hii ni party na kila mtu lazima asherekee. Ah, jamaa akakumbuka, we goja. We si bibi yangu. We, ningoja dakika moja nirudi. Hala, venye aliingia hapo ndani Mansa kabaki, naye kumbe Han Han alikagonga na akamnyang'anya yale mavazi alikuwa amevalia. Akatoka nayo kwa bati. Cheki Han Han. Han Han ndio huyo, chukua shambe. Ah, ni aje? Poa poa. Na umanzi manzee ametoka ni kitu jo, lakini nisimkimbilia haraka. Na CCTV ziko hapa, manzi chunga kuonekana. Alafu akaangalia hapa akaona basi hapa kuna watu aina mbalimbali. Kumbe akucheki akaona huyu jamaa anatambulika kama vile Shark. Shark anatafuta na kikosi cha wana Interpol. Ako wanted by Interpol. Mwingine naye huyu ni kausi mwingine kwa jina la Cruz. Cruz anatafuta wana Interpol, anatafuta wana MIA na kikosi kingine. Unaona? Naye kuna gaidi mwingine kwa jina Shark.
Chào em.
Ama Sheng Yan. Wow. Ikabidi wachomoke naye anatafuta na wana Interpol bado. We hujawahi ona. Kumbe kidogo hivi. Manzi na akauliza namna gani? Ni aje? Unaweza nitaka tunaweza ingia hapa ndani kama unataka. Lakini huyu akaangalia akaona hapana. Huyu manzi ni nani? Na kwa kwenye kikosi. Huku kurudi. Kwani umefua mavazi na nienda kuleta salama? Kumbe aliendea salama. Ai. Aje bana. Chungeni sana. Kajamaa kakajua hapa kuna mtu, kumbe wakati aliingia pale ndani. Taka uelewe, wakati aliingia hapa ndani akakuta alama ya wanawufu iko kwa ukuta. Kumbe ameingia kwa ofisi ya Mr. Sheng. Unaona? Akaamua kuja kuipa laptop. Laptop na ambao iko na siri yote ya wa majagiri. Cheki. Akaanza kuangalia kama basi hapa ni nini walikuwa wanaongea. Kumbuka kile tu ambao wanaongea na magaidi wenzake, huwa wanaandika. Kwake basi hapa yule Sheng. Asante sana. Manzi akaingia ndani pole pole kuangalia kama kuna kitu, akakuta ile kompyuta hata kama ata download kenye kiko ndani inahitaji password. Akaiba kompyuta ikiwa mzima mzima. Kuchomoka akakutana na Fong. Hang hang. Wewe ndio uliua bwanangu. Bas, wakaanzana sasa madem, dem kwa dem. Wewe ndio uliua bwana yangu. Walianzana, chukua chupa. Wa makosa na hii laptop ako nayo. Unaona wengine hao nao wako sherehe zao, hawana habari. Kuna mtu amekuja kupora basi hapa laptop ya sonko moja hapa. Cheki huko juu venye hang hang. Watu hapa nakwambia ni panchuka juu kina shaka, ni kupanjuka kupanjuka. Lili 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 lili. Mansi ni ya hepe. Shalala. Sasa kumbe wakati ambao wanakibishana kibishana hivi, walikibishana paka upande wa nje wakipigana. Mansa anataka ile laptop iliende kuchunguza basi hapa ni siri gani ilikuwa inaendelea. Kumbe hapa naye inafikanga wakati ambapo watu wanaruka ndani ya swimming pool. Oye, huyu ametangulia. Wadhe! Hawajui ni Mansa amerusha kutoka juu, mwingine akaingia ndani. Mwenye alirushwa ndani ni Fong. Fong alitoka, wengine wakaanza kujirusha ndani ya maji. Hawana habari Fong yeye ni kurushwa, rushwa kutoka huko juu akatokelezea nje. Unaona? Akatokelezea nje. Naye Manzi Hang hang niingie kwa gari atoroke. Akaamua kuepa. Manzi alikimbilia bunduki ya sniper. We, haki bunduki iko na mwili mzuri. Wacha ujinga, isi wa mwanaume. Ngai yake napendaga refu. Ngai.
Yaani wanawake enyewe wanawake wako na vituko. Imagine anaona bunduki anafurahia na bunduki na juu ni mrefu. Wachilia risasi ikakuja kama imepita kwa mkono ya Anhan Makosha. Lakini Hang Hang yeye aliepa. Shambulia mwenye, unaona? Mwenye alikuja ni ule jamaa kwa jina la King Romeo. King Romeo ndiye alishambulia na bunduki. Manza aliingia kwake sasa, kwanza ajaribu kufua yale mafasi sababu alikuwa amenyang'anya mtu. Aingie basi kwa bafu kwanza apige shawa, alafu atarudi akuje kuangalia laptop yake, ile laptop ambayo ameweza kuiba yake Sheng, ili akuje kujua basi hapa ilikuwa na nini. Unaona? Pangusa pangusa kwanza damu pale. Yes, akakuja kwa ile laptop sasa akuje kujua ni kitu gani kiko ndani. Ni siri gani iko pale ndani. Baada kufungua, aweze kuangalia basi hapa ma message. Na ni ripoti gani ambao walikuwa nayo. Hawa magaidi wako na plan gani, wanataka wapatane aje, lakini pale inamuitisha password. Ndio aweze kuingia ndani kujua siri enye hawa wajinga walikuwa wanataka. Ai! Akapatana basi hapa na sura yake basi hapa ule Shang. Ala.
Em giỏi lắm. Thông tin rất hữu ích.
Kumbe alipigia simu dosi na akamwambia niko na laptop.
Bình ổn không anh?
Nimeweza kuinyang'anya basi hapa moja kati ya wale majangri.
Nó biếng ăn lắm.
Akamfahamisha basi hapa kitu utafanya, unanitumia basi hapa email na kila kitu niweze kuangalia ni kitu gani iko pale. Nipe pin niongee na yeye. Beng. Beng amekataa kuongea na sister yake. Oh!
Bình còn giận An hả?
Nataka niongee na wewe. Beng.
Em đừng buồn.
Amekataa. Si unajua venye anakuaga, lakini ako salama. Akaambiwa basi hapa nitakuja kurudi hivi karibuni. Wewe niangalilie basi hapa paka wakati na ambapo nitakamu.
Ừ.
Beng.
Không nghe.
Mbona unataka kuongea na sister yako? Sitaki. Manzeni sister yako unafaa kuongea na yeye. Mi wacha niendeshe ndege. Na Manzi kumbe alikuwa anasikia sikia venye wanaongea ongea pale, lakini akaona haisuru, kwanza afanye kazi yake ang ang, alafu baadaye atakuja kurudi. Aende kumuona brother yake kwa jina la Benga. Kumbe nako amini usiamini, hapa basi King Romeo alipatana na ile gari enye Manzi alikuwa anatumia siku alikuja kuiba. Na unaona ako na tracker enye inafuata ile laptop enye Manzi aliiba. Kwa hivyo Romeo aliamua kuingia pale ndani, ndio hiyo tracker inafuata hapa basi ile laptop. Sasa akafungua mlango pole pole na akajipata ndani. Oi! Na manzi wetu kumbuke, naye alikuwa ameingia kwa shawa akapatana na ile laptop, ndio hiyo iko pale kando. Akaamua kuichungulia chungulia, kisha na maana ni achomoke kule upande wa ndani, lakini uchunge sana usije ukapatana basi hapa na mwanamke kwa jina la Ang Hang. Hang Hang naye kumbuka basi hapa ni hatari kubwa. Laptop ikapatikana. Hey! Mansa shachomoka. Sasa hapa ni kukabiliana na Han An. Na mtazamaji, Han An hana habari ya kwamba na kuwa eti huyu mwanaume kwa jina la Romeo ni hata nini unanionyesha wewe? Jamaa alistuka kuangalia. Unaangalia nini? Wa, kuja hapa. Romeo nataka uangalie, na alitumwa akuje na laptop na angamishe huyu manzi. Wacha wapepetane pale ndani. Ni nini ninachungulia? Wacha upuzi. Wewe, sitaki nikuwe na venye nimeona uko mrembo. Ile kitu iko, akampiga pingu na akamfunga pale kando na akaenda. Sasa mtazamaji, hapo unabaki na swali. Alitumwa amuue, ameiba laptop na akamuacha. Manzi akaona ni sawa, laptop ikaenda. Kisha ndio yu lock. Aliletewa ile laptop na nani? Na jamaa wetu ukipenda Lock. Akamwambia nimepata tayari ile laptop ya mjinga kwa jina la Sheng. Lakini Sheng, kumbuka basi hapa ni msenzi. Kwa sababu gani? Anawezaje weka laptop ya siri nenye kuna story yetu yote, plan zote yenye tunapanga, sasa tutapangua tupange vizuri. Sawa? Lakini Shang anafaa kuuawa kabla wanapolisi hawajampata akaropoka stori zetu yenye tumepanga. Hivyo ndivyo Rock alidai. Unaona? Jamaa uawe ndio story isije akaropoka story yenye walikuwa wamepanga panga. Na ile plan walikuwa wamepanga na magaidi wenzao, itabidi sasa waicancel, waipange upya. Haya, Tupatane basi hapa na mdosi wa kipolisi, naye ndio huyu amewekewa kahawa. Amekuja hapa akitaka kuja kuongea na mdosi wa lile kampani liliibiwa pesa 1 billion enye siliweza kuibiwa. Naona? Lakini wakati alikuja kufika, kabla afika alikutana na Manzi.
Em cần
Manzi akamfahamisha kwamba na kwa hiyo tunajua ile laptop niliiba kutoka kwake Sheng, tena ilikuja ikachukuliwa. Lakini mwenye alikuja kunifahamia akanifunga na pingu na kisha na maana akahepa. Ninataka kujua ni brand gani na ambacho inaendelea. Naona?
Chúng ta phải làm việc theo nguyên tắc.
Nhưng em cần kết thúc vụ này.
Nhưng của em, sau bao nhiêu năm em cũng không thay đổi.
Laptop hakuna. Lakini Manzi aliweza kuonywa basi hapa na mdosi wake akamfahamisha, unajua ni aje. Ile kitu ambayo utafanya uchungane sana mwanzo kwamba hao magaidi penye umezidi kuwachunguza ukiingia ndani ndipo unazidi kuhatarisha maisha yako.
Anh và các anh em sẽ thay phiên nhau chăm sóc Bình.
Em đã nợ anh quá nhiều. Chỉ cần cho em một ít thôi.
Manzi akamfahamisha sitaachana nayo, lazima nijue kwa nini waibe zile pesa. Sasa naye jamaa yetu akaingia sasa kuchunguza tena ile kampani kwa mara ya pili. Unaona? Akaendelea kuichunguza tu pole pole. Ala, kumbe Mansa kuja kufahamisha kuanzia leo atapewa backup ili wakamate magaidi wote kwenye kikosi cha wana Wolf Clan. Sasa waliamua kumpea support seri kama hii. Wakamate wana Wolf Clan kiasi ili waweze kujua basi hapa ni plan gani. Sasa kama leo hawa walikutikana red handed. Huyu anatoroka, hebu jaribu kukimbia serikali. Tutaguvietua mbaya mbovu. Hawa wakakamatwa. Wengine ndio hawa wako kwenye virabu. Magaidi mbalimbali. Sasa imesemekana wakamatwe. Waraguso madawa za kulevya wakamatwe, kikosi cha wana Wolf, watu wakamatwa wakashikwa. Mwingine ndio huyu, biashara mali inakuja kufanyikia. Hawana habari wana polisi na wao wako harakati basi hapa ya ridho. Penye wanapeana basi hapa brungo wanapewa pesa. Venye alipewa pesa kutoroka hivyo mko. Hao nao wakakamatwa. Nadhani tumemaliza. Sasa tumebakisha wale ma big fish, masamaki wakubwa wakubwa, watu kama vile kina Shark, watu kama vile kina Cruz. Kumbe nako kuangalia kule kwa email yake alikuja kukutana basi hapa na nini, ile email ambayo alitumiwa na Manzi kumuhusu huyu mwanaume kwa jina la Sheng. Sheng naye mtazamaji, wakati anaendelea shughuli zake staili kama hii, akiendelea kuogaoga, akaambia wasee wenzake namna gani, mimi nataka kwanza kuchomoka kwanza, niende nifae basi hapa tunguo. Naona naye Manzi ni kuchunguza, lakini hapa kando ukicheki vizuri basi hapa kuna huyu mdosi wa wanapolisi. Mdosi wa wanapolisi ndio huyu. Anachunguza story na huyu jamaa kwa jina la Sheng. Sheng naye alikuja akajipata ameingia pale ndani. Wanapolisi kuja kufika wamkamate Sheng. Wanapolisi kufika wamkamate Sheng. Walikutana na Sheng kama amekufa. Nataka uone vizuri. Huyu ni mwenye alikuwa anakunywa chai pale nje, lakini Sheng wakati aliingia kwa nyumba alikufa. Jamaa akashindwa kwa nani aliweza kumwangamiza. Kumbe kulikuwa na sniper mwenye alikuwa amepewa kazi na Luke, aba sio jamaa kwa jina Locke. Locke wakamwangamiza aba basi hapa Sheng, kisha na maana asija karopoka na kutoa siri. Risasi ilipita hapo, ilitoka juu ya ile ghorofa. Jamaa wako na akili kweli, hata jamaa walikubali. Kumbe nako mtazamaji,
Mày làm cho ăn được bao lâu rồi?
Locke alikuja kumuuliza basi hapa huyu jamaa kwa jina la Romeo. Romeo, umenifanyia kazi kwa siku ngapi? Akamwambia kwa miaka kadhaa. Akamwambia kulingana na plani yenye tunafanya fanya, wana polisi huwa wanajua. Ninadhani kuna mtu ako inside, kuna mtu ako ndani yetu mwenye anapenda story ya kikosi chetu. Romeo akamwambia hivi karibuni mdozi, nitahakikisha kwamba na kweti nimejua huyo mtu. Na yeye mdozi akamfahamisha kwamba na kweti nakuamini zaidi. Very soon nitakuonyesha ni nani anasaliti kikosi chetu. Na umcheki sana kijana yetu. Kumbe nako basi hapa alikuingilia Shark.
Mr. Shark.
Mr. Shark,
Nice to see you.
nice to see you. Leo ndio leo, msema kesho muongo, tunataka tufanye biashara mara hiyo hiyo. Jamaa akamwambia Maseni, nilipata ripoti ya kwamba Sheng ameuawa.
Thing. Sometimes you win, sometimes you lose.
Yes, sometimes you lose, sometimes you win.
Anh vẫn nói.
Kwa hivyo hiyo ni kitu iko na wana polisi Wakadai ni kweli mdosi venye uliniambia. Leo nimewakuta red handed. Locke wakiwa na Shark wako pamoja. Kwa hivyo wanapolisi wakazingira mahali ile biashara zilikuwa zinafanyiwa, wawakamate hawa magaidi wawili, Shark na Locke, wakamatwe. Cheki Romeo naye, biashara iko aje? Shark akadai ni vitu ya ujinga. Pesa.
Always a pleasure.
Hey manze, I wish a pressure. Hapa naona basi biashara imeenda poa, mambo iko chonjo. Naona polisi wakadai wakamata kila mtu shasha. Hapa ikashuka kitanzi baina wana polisi na magaidi, vikosi viwili, wazee wake Shark na wazee wake Locke, watu wa Kwaras Nyewezi. Na yule manso wa kigaidi akachukua bike akaamua kutamburuka. Asante sana wanapolisi, nao ni kuwalengalenga, maanake wanataka kukomesha hawa waraguzi wa madawa za kulevya hapa upande wa Vietnam. Cheki maneno la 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 la, shambulia bado. Asante zaidi wanapolisi kibao, kila mtu hapa ni huming chilalo, kila mtu lazima hapa basi mguu saidia, kila mtu ajipe shughuli. Ai, sasa jamaa yetu hapa basi yule mdozo wa wanapolisi aliamua kufuatana na huyu mwanaume kwa jina la Locke. Mwanzo anataka kumkamata Rock sababu Rock ndio kiongozi wa wana Wolf Clan. Cheki maneno. Huyo kwanza akapepetwa. Manzi confirm, nyang'anye helmet, aweze faria faria, achomoke na bike, afuatane na ule manzi kwa jina la Vong. Ai, anamtaka Fong naye Shark kwenda kutoroka mbele polisi. We rudi nyuma. Go back, go back. Sasa nyuma ndio kuna amani kweli. Wako wengi shit, akakamatwa. Ha, miaka 20 hainikosi hapa. Jamaa alijijazia tu. Miaka 20 haitamkosa. Leo amekamatwa red handed akiwa na madawa za kulevya wakifanya biashara ya uraguzi wa madawa. Na kaule manzi wetu basi ndio huyu yuwapeleka Fong speed zaidi, Anghang anampeleka Fong mbaya zaidi. Twende shesha. Naye Fong ameapa haizi akasimama nze, haizi awezi akasimama akakamatwa basi hapa na huyu mwanapolisi kwa jina la Hang Hang. Cheki maneno. Kufuka kufuka, wanafuka na zile bike mbaya mbovu, wanatoka unyuya venye hujawaiona. Tuende kazi. Ayayayaya, di mbele yao, chunga wewe, karibu wapitiwe na basi. Kuna basi inapita ile njia. Sasa ni wanawake, hiyo tupisho mbao. Maskini akajipata madown sea level, naye manzi wetu akajua leo ndio leo, msema kesho mwongo. Leo amekutana na huyu gaidi kwa jina la Fong. Asanta. Sasa ni wapelekane kama mamanzi, na manzi yako na machungu kwa sababu Hang Hang aliua mpenzi wake. Chunga sana, chukua Hang Hang na Fong. Ai, teremshwa we toka na bado. Nako mdozi wetu naye nakuambia anapeleka ule mwanaume kwa jina la Rock. Lock anapelekwa spidi yenye hujawahi ona shesha, anapelekwa spidi yenye hujawahi ona, naye shambulia bado. Fire ta, fire ta, makosa. Ikabidi sasa hapa kitabu jamaa yetu basi hapa achomoke na mguu afuate dinga lake. Lock ameenda fuck, akufaulu kumkamata Lock tena. Hey, we lost him, tumempoteza, twende shasha. Maskini manzi. Kumbe hapa wakimenyana nyemana, wakinyemeleana seri kama hiyo, Fong alikamatwa maskini na Hang, kwenda kumgonga Hang akamiss, wakati alimiss akateremka kwa fall. Sasa ilibidi Hang amshikilie, sitaki uende, nataka nikushike ukiwa uhai. Manza akaona hapana, uliua bwana wangu alafu nipeleke ndani, afadhali nijirushe. Akajiachilia na ni dadake Lock, akagonga chini, kwisha maneno. Wacha sasa Lock apite akutane na dadaka akiwa maiti. Oh yeah. Dadaka ameteremshwa kwa ile fall. Makosa. Na Han Ang ako hapa. Wewe umeua sistangu. Unaua sistangu. Akagonga. Unaona? Karibu hapa basi hapa Rock amfyetue, lakini Romeo akakataa na akasema kumuua ni rahisi. Tuende kwanza tumtese ndio tumuue baadaye. Unaona? Ba sasa Mansa alikuja kusukumiwa tocha, asukumiwa mateso, Kulingana venye Romeo aliweza kudai. Pigwa vita zingine hujawahi ona maskini Hang Hang. Oh yeah. Hang Hang alipigwa vita ingine hujawahi ona ise.
Ăn cơm của tao hả?
Uliua dadangu. Ninataka nikuzike ukiwa uhai. Kabla usiku ukiwa uhai, ninataka kwanza uteswe vya kutosha. Maskini. Sasa Mansi ni wamnyweshe maji. Wanamwingisha kwa drum, kichwa ikiwa mzima mzima pale ndani. Anywe maji ya kutosha.
Mà sống không bằng chết.
Yes, lazima nikupige paka shock. Upate mateso za kutosha wewe. Pigwa shock na amewekwa ndani ya maji, jiulize. Sasa unapanua mdomo ukiwa ndani ya maji. Hiyo haijatosha. Wacha nikupige ya pili. Nikutoe malaria na ugonjwa wote yenye kwa mwili. Shock bana. Oye, 220 voltage inakupitia seri kama hiyo. Hujawahi ona. Alafu sasa akapelekwa aende kuuawa. Na ukiangalia Romeo, Romeo anamhurumia sana yule manzi. Romeo anamhurumia sana yule manzi. Makosha. Wewe. Wewe. Maskini. Jamaa anataka kumfyetua. Afyetuliwe risasi na wamzike kwa kaburi. Kumbe Romeo badala awache manzi afyetuliwe risasi, akagonga bunduki ya mdozi wake Rock. Cheki. Style kama hiyo. Sasa hapa ndio Rock alikuja kujua msaliti ni nani. Huyu jamaa ndiye ameishi kuwa msaliti kwenye kikosi cha magaidi. Bash. Sasa aliamua kudili na wao na Romeo upande wa mkono wa jamaa anacheza na yeye. Walianzana sasa kikosi cha wana Wolf Clan na Eman Sweet. Basi hapa Ann aongeze uzito pale. Cheki Romeo, King Romeo, cheki kuwa wekelea Mandondi ana mida sikio ni saa usiku usiku manzi. Asante sana. Mdosi amepigwa akaingia kwa kaburi, ile kaburi ambayo alikuwa amejimba, eti basi hapa iweze kumzika manzi wetu, naye akaongezewa mtu mwingine. Kaburi imeizikwa watu wawili. Hii mbaya jo. Yaani King Romeo, wewe ndio umekuwa msaliti. Alichukua bunduki akaamua kumwangamisha maskini King Romeo. Cheki maneno, amuwe King Romeo, umekuwa msaliti for long bana. Anafyetua jamaa wake. Cheki, anamtaka King Romeo. Patwa moja alimpata King Romeo, marisasi ikaisha. Shit, wewe ndio umekuwa msaliti, na alimpata ya mguu. Sasa alichukua daga akaamua sasa ni kumalizia King Romeo. Yaani unakaa na mimi, kumbe wewe ndio unanikula kibrani. Wewe ndio unanikula kibrani bana. Leo ndio leo, sema kesho muongo. Leo ndio leo, asema kesho muongo. Chekio kisu buda. Jamaa nakuambia ana hasira, sema tosha. Anataka kutopoa mpaka chicho ya jamaa yetu maskini King Romeo. Ai, King Romeo amewezwa. Anamshika kidonda mahali alimfyatua risasi ya mguu. Ile uchungu jamaa anaishi si mchezo. Sasa aliamua kummaliza. Pambana itakuwa. Hautakuwa unanisaliti kila siku na tukienda mahali ninakutwa. Nikienda kila mahali tunakutwa. Leo ndio leo nakuchinja, lakini aligongwa. Loka aligongwa na Hang Hang. Tena Hang Hang akamsaidia King Romeo. Ingarao hawajuani. Nataka ujue hapo hawajuani makusha. Sasa aliharakisha wakaingia kwa gari. Pata mwenye alikuwa ndani akatolewa mbio mbio na King Romeo. Na Lock hakukufa. King Romeo akiwa na Hang Hang wakachomoka, yani Hang Hang wakachomoka seri kama hiyo shisha. Sasa baada ya siku kama mbili, King Romeo alimpeleka Mansi mafichoni. Na Mansi penye alikuwa amepigwa na shock nini, alikuja kujisikia baada ya siku mbili. Kuamka alikuta jamaa ameketi pale kwa kiti, paka manguo alimpadirishiaga bila Mansi kujisikia. Sasa Mansi kuamka anasikia maumivu kila mahali buda. Oh yeah. Wacha amka akute jamaa kumbe amekaa pale kwa kiti akiweka ulinzi. Mansi akamuuliza, nimekaa hapa for how long? Akamwambia 2 days. Siku mbili tumekaa hapa. Mahali ambapo tuko ni safe house. Hakuna venye tutajulikana. Naona? Na Mansi hamjui.
Ở đây bao lâu?
Tumekaa siku ngapi?
Siku mbili.
Anh thực sự là
Na wewe ni nani? Akamwambia mimi ni rafiki. Come on comrade.
Đồng chí mà anh.
Wewe ni nani? Wacha kunificha.
Đó là cái giá.
Alimwambia mimi ni rafiki.
Sao anh không bắt thằng
Niambie wewe ni nani? Wewe acha ujinga katoto wewe.
Chưa phải là
Na mtazamaji, unaona Masa anakuwa mkali lakini akishikwa vizuri anatulia tena. Hii watu wako funny.
Con tướng nào trong bàn cờ.
Si nini ni mbaya? Mimi ni rafiki na nimekusaidia. Wewe kwenda.
Có kẻ đứng sau tụi nó.
Yaani unaona ni vibaya kukusaidia? Wewe ulikuwa unauawa? Mimi ni rafiki tu nimekusaidia. Sasa Mansi akakaa pale siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne.
Suốt quá trình
Kumbe nako mtazamaji, mdosi wa wanapolisi alikuja akamtafuta mdozi wa ile kampuni ya Worldwide ambayo inafanyaga kazi ya auction. Akaamua kuja kumuuliza mambo iko namna gani. Uliibiwa pesa zaidi ya milioni bilioni 1 na wewe mwenyewe hujachukua, haujakasirika, haujachukua rote. Lakini akamwambia sisi tunatosheka. Sisi watu tunafanya auction worldwide na tunajua pesa zilienda.
ngoài
Kenya kilitupata na wenye walituibia pesa, sisi tumeachana na hiyo, tumeamua basi hapa ni kukabiliana ama basi hapa ni kuenda na kazi nyingine. Lakini jamaa yetu akamuuliza tena, kuibiwa bilioni 1 ni pesa mingi kwa kampuni, lakini kulingana venye tumefuatilia hii kesi yenu, tumekuta hakuna mtu kwa kampuni yenu ambaye amehusika kwa ile wizi. Jamaa akasema sisi tutaendelea na kazi mpaka dakika ya mwisho, hata kama tuliibiwa milioni 1, hii Abbas bilioni 1 haitatuzuia kwa kazi isije kaendelea. Kidogo akakuja akaitwa na akaambiwa eti kuna kazi imetokea. Nataka uelewe mtazamaji, mwenye anaongea ni mdosi wa ile kampuni. Kuna kazi imetokea. Pole sana officer.
Tôi việc gấp phải đi.
Tuonane. Unaona? Yeye akaamua basi hapa ni kujiondoa kwa sasa. Okay, tuchekiane. Bye. Wakaamua kujipa shughuli. Lakini sasa mtazamaji, polisi alibaki na swali. Kampuni kuibiwa 1 billion. Hizo ni pesa mingi. Na hawa jamaa hawastuki. Haya, sawa sawa. Kumbe basi hapa ile kazi ambayo mdosi alikuja kuitiwa, unaona anaongea na nani? Hapa kuna lile jitu kwa jina la Cruz. Hiyo ni kusema nini? Huyu mdosi wa lile kampuni ni moja kati ya watu na ambao wanafanya biashara uraguzi wa madawa za kulevya na wanafanya biashara chafu chafu na mwanaume kwa jina la Cruz.
We open the South Africa branch Worldwide Bank.
Unasikia mtazamaji animfahamisha namna gani? Kuna mzigo inatoka upande wa South Africa kesho, na mimi nakuja kukuhusia hiyo shipment. Nitakuhusia hiyo mzigo. Kumbe huyu msensi ndiye anafanya zile biashara.
The end.
Zile pesa ambazo zilisemekana ziliibiwa kutoka kwa kampuni yao, wao ndio walijiibia na wakajiekea. Haya, cheki manzee, utamu tu iko huku bana. Hakuna kitu kizuri kuwa mdozi mpaka unachezewa ngoma, kiletewa chambe wa shalala. Dozi tu amepolea pale chini, ni kujionea tu mzuri na macho wa shalala wa mdozi. Asante sana walala, mapenzi manzi ndiye anayeyajua. Aha, akaendelea basi hapa ni kuburudika tu mdogo mdogo wewe. Aha, leo ni hakuna starehe bana, na sio mchezo. Na sasa tumeweza kujua huyu jangili ndiye anafanya biashara na kina Cruz na wengineo kama kina Shark. Unaona? Na sasa umesikia kuna mzigo inakuja kesho kutoka South Africa. Kumbe mtazamaji, Lock sio mdozi. Lock sio mdozi. Lock anakuwaga ni jamaa wa mkono. Na ndio huyu kwa sasa. Unaona?
Crew chốt xong rồi đấy, anh đi lo nốt phần còn lại đi.
Kumbe sasa Doc alikuja kumuuliza mdozi, umekaa hapa na umepoteza basi hapa vitu viwili mara moja.
Tôi không.
Akamwambia usijali na hiyo sasa imepotea. Kuna mzigo inatoka upande wa South Africa na ambayo inakuja hapa. Lakini kabla hiyo mzigo ninataka mshughulikie yule mwanamke kwa jina Anghan na jamaa kwa jina King Romeo. Kumbe King Romeo ndiye alikuwa anatukura chini ya maji.
Còn hai con chuột mà anh để chạy thoát.
Ninataka mshughulikie King Romeo na huyo mwanamke kabla mzigo ijatoka South Africa.
Wawe wameuawa wale wawili. Haya. Sawa sawa. Sasa Jeki mtazamaji, kumbe naye King Romeo alikuwa amemwambia Mansa usijaribu kupiga simu. Mwanzo ukipiga simu inaweza kuwa tunaturakiwa. Mansa akakuja akaiba simu na akampigia mdozi wake. Unaona mtazamaji?
Là em đây. Anh tìm hiểu giúp em Kiên Lãng Tử trong băng đảng só là như thế nào.
Akamfahamisha unajua ni aje.
Tại sao bây giờ?
Kuna mzigo na ambayo inakuja. Mansi akaulizwa, na wewe uko wapi? Akamwambia kuna mahali ambapo tumejificha na ambao ni mahali safe. Lakini nataka nikuambie hivi. Huyu mjinga kwa jina basi hapa la Rock, Rock sio yeye peke yake ndio mdozi. Kuna mdozi wake. Lakini unaona jamaa anamuuliza uko wapi? Kumbe unaona mdozi ako na kina nani mtazamaji? Ako na kina Rock. Umeona? Mdozi ako na kina Rock.
Ndio.
Jamaa akaambiwa deal. Venye tuliongea. Ameniambia maana ambapo amejificha. Mdosi alielezea kila kitu. Sasa wakamwambia hatutakuachia huyu kijana kwa jina la Beng. Si ni ndugu yake. Tunaenda na huyu ndugu yake. Alafu na wewe utusaidie kutupea information mahali na ambapo huyo manza Anghang alipo. Alafu tumshughulikie. Tuko pamoja? Sawa. Hey, ni aje? Unaona aje ndege yangu? Sema mambo ya ndege yako na unaona unachukuliwa. Sawa, tunaenda nao manko, haina wasiwasi. Beng nako kakachukuliwa. Mdozi akafahamishwa apeane information kulingana venye magaidi wanataka. Just imagine ni mdozi akiwa na polisi. Nako Mansi anafikiria venye alikuwa anafanyiwa. Venye alikuwa anafanyiwa, anaona ndugu yake akifanyiwa hivyo. Anaona ndugu yake akifanyiwa hivyo. Sasa ni Mansi anaota, akaamka. Na ni kweli mtazamaji, kenye Mansi ameota ati ndugu yake akifanyiwa venye alikuwa anafanyiwa, ndugu yake yuko mikononi mwa ule jamaa kwa jina la Lock. Na Lock ni jangiri baba. Na sasa wanamtaka Anghang wakiwa na jamaa wetu aba basi King Romeo. We Makusha. Aliambiwa asipige simu, lakini alipiga mawasiliano. Na baada ya kupiga mawasiliano akamwambia mdosi wake mahali wamejificha na ule beshte. Na akamwambia kulingana huyu mtu aweze kuchunguzwa, maana jina lake ni King Romeo. Ingarao hajajua King Romeo yeye ni nani na ni kwa nini anamsaidia, manake alimwambia yeye ni comrade, eti alikuwa ni rafiki tu. Mansa akaulizwa kwa nini unalia? Akamwambia Mansa, niko na brother yangu kwa jina la Beng.
Em không sao.
Nimeota ndoto mbaya tu na niliweza kupiga mawasiliano. Ati nilipiga simu. Sasa ile simu alipiga jana, amini usiamini, kufikia usiku wa leo ama asubuhi ya leo, jamaa wetu King Romeo akiogaoga tu mdogo mdogo akijienjoy, naye Mansitu akipiga piga mkao kawa pale ili wakunywe. King Romeo kwenda kuangalia upande wa nyuma akakuta manze kumekujwa na magaidi wako hapa shisha, wanamshambulia unyama juu. Jamaa akajua ni simu, ndio imetuuza hii. Hii ni simu imetuuza. Makosha cheki venye wanapepeta nyumba, wakapata mtungi wa gas. Maskini lile skani likalipuka rote staili. Ikawa King Romeo wakiona mansi wetu Hang Hang wamesharuka na wakatoka nje. Magaidi wakaona nyumba imeripuka wakiwa ndani na wote eti ni kuisha maneno. Unaona kujidanganya? Jamaa ako na kiboksa. Yes. Ni aje jo? Huyu sasa ni mdozi yule kausi mwenye anasimamia lile kampuni la Worldwide Auction. Unaona? Wololo yaye. Sasa ni aletewe ripoti kulingana venye alikuwa ameweza kudai ya kwamba na kwa eti wajamaa wauawe kwanza wakisubiria ile mzigo inatoka upande wa South Africa. Hebu angalia venye tumemfanya. Watu walilipukia ndani ya gari. Unaona? Ama walilipukia kwa nyumba style kama hiyo. Kwa hivyo wote ni kuisha maneno. Hivyo ndivyo mdozi aliweza kujua. Wenye inasemekana wamekufa ndio huyu jamaa mwenye alitoroka na boxer peke yake. Kucha kucha.
Gari ambao walikuwa wanatumia tumia ile walitorokaga nao wakati ule, tena ndio wanataka watumie basi hapa waondoke area hizi. Ai, lakini Manzi alikuja kushindwa, tulijulikanaje eti tuko hapa? Na mara ya mwisho alikuwa amempigia mdozi wake mawasiliano na akamshow maana ambao basi hapa wameweza basi kujisunda. Sasa lile jambo lilibaki na swali kwake sana. Yes. Hata hivyo Manzi aliamua kuja kumtafuta mdozi wake yeye mwenyewe. Wakati alifika hapa akakuta mdozi akisema ya kwamba na kwa eti yule manzi kwa jina la Ang Ang wakiwa na jamaa kwa jina la King Romeo wamewekwa wanted. Mahali wataonekana na wanapolisi yoyote wapigwe marisasi kukufa. Sababu eti Manzi amejiunga na kikosi cha kimagaidi. Sasa ni mdosi mwenyewe anaongea hivyo. Manzi ndiye alistuka. Itakuwaje wamweke wanted? Lakini mtazamaji, kumbuka mdosi ndiye afanye hivyo, alikuwa amepewa warning na wale majangili kina Rock wahakikishe basi hapa wamemsaliti Manzi na Manzi abaki kiwa wanted. Hiyo itakuwa ni virahisi zaidi, na wao wanajua ya kwamba na kwetu walimuua. Unaona mtazamaji? Na mdosi akachomoka. Sasa Manzi ndiye alishtuka kusikia eti mdosi ndiye anamtoa. Mdosi ndiye anamtoa life and cash cash. Just imagine. Oh yeah. Washalala. Maridadi. Kumbe wakati ambapo alikuja kurudi rudi, mdosi cheki venye anakaa kaa hapa. Anakaa basi hapa na wasiwasi, anakaa na mstuko mstuko ile sinyewe hizi. Unaona? Anakaa na mstuko mstuko ile hizi. Kumbe Mansa anamfuatafuata polepole akitaka kujua ni kwa nini. Mbona mdosi afanye hivyo? Mbona msaliti? Mbona na set up? Mbona naambia magaidi maana ambapo walipo? Kwa nini afanye vile? Han Han anamfuata tu polepole. Kumbe wewe ndio msaliti.
Chuyện này.
Wewe ndio msaliti. Na alikuja akapatana na wadozi na Han Han amemfuata. Akajua maana ambapo amekuja akaingia.
Ký.
Hey, nikupe whisky? Hapana. Keti chini. Kisha akaambiwa kwa ile kazi ulifanya, tunataka tukupee kitu kidogo. Jamaa akapewa bagi mzima ya pesa. Bagi mzima.
Anh sẽ thích đấy. Wow.
Yes, chukua ndio hiyo. Bagi mzima ya pesa bana. Na sio mchezo. Jamaa akasema namna gani? Hii bagi nyeusi mimi siipendi. Ni heri hata ungetafutia nyingine ya black. Hiyo ni kumaanisha mdosi hataki kitu kidogo. Amekataa pesa. Na akamwambia mimi nataka mnipe Beng. Yule kijana kwa jina Beng ndio mimi nataka. Akaambiwa Beng hatutakupea. Unajua ndio tunamweka hapa kama security yetu. Kumbe mtazamaji, huyu mdozi ni kurasimishwa na rasimishwa aweze kusaidia magaidi kwa sababu aliweza kumchukua yule kijana, wakamteka nyara, ndio wanajaribu basi kumsubaisha naye. Na akaambiwa kama haitawezekana vile tunakuambia na hutatufanyia kazi, ni kumaanisha kwamba hamtaweza kumpata tena Beng, tutamwangamiza Beng tena.
Anh phải nhớ rằng bây giờ anh là một con sói.
Makosa. Kwa hivyo tunamtumia Beng kama weak point kwako. Jamaa aliachana na hizo pesa na akaamua kurudi. Baada kuja kurudi mtazamaji kwake kwa nyumba, na ukumbuke sasa Mansi ameweza kujua mdozi wake si mtu mzuri, lakini ukweli ni kwamba mdozi ni kurasimishwa na rasimishwa afanye ile kazi, ni kuandwa na andwa.
Chính anh là người ra lệnh truy nã tôi.
Yeah? Hii ni kazi gani unafanya? An, wacha kuniita. Anamwambia kama Hang, ninataka nikwambie ukweli, lakini Hang hakumpea nafasi. Alianza kumshambulia kama Hang, kuna kitu hujui
Mình không có gì để nói.
wewe. Hii ni kazi unanifanyisha ujinga hivi? Tutaangaliana. Hang, wacha. Usinishike. Usinishike. Wewe ni msaliti kwa kikosi cha wanapolisi. Lakini ukweli ni kwamba huyu mdosi si msaliti, ni kuandwa, anahandwa na magaidi. Sasa wakati alikuja kurudi, alikuja kuuliza vizuri zaidi basi hapa jamaa yetu basi hapa King Romeo akimwambia sasa, kijana wangu ama basi hapa brother yangu ako mikononi mwake Rock, na nitafanyaje nimpate basi hapa Rock?
Nitampataje Rock?
Là mình phải tìm một nơi an toàn để làm.
Ama nitampataje basi hapa kijana yetu Beng?
Một chỗ.
Lakini akaambia usijali, mahali ambapo nakupeleka ni safe house. Ninayekupeleka moja kwa moja paka kwa beshte yangu na ambaye tulikuwa tunajuana na yeye. Unaona? Kuna beshte yake basi hapa jamaa yetu hapa basi King Romeo. Na Manzi hajapata habari ya kwamba wanaingia kwa rafiki yake. Yeye alimwambia anampeleka mahali kwanza. Unaona? Wakaingia ndani. Wakati waliingia ndani, jamaa alianza kuwashambulia. Cheki. Jamaa alianza kuwashambulia. Manzi akashindwa huyu ni gaidi gani naye? Sasa inabidi jamaa yetu basi hapo kipenda King Romeo angangane na huyu kauzi na uone venye jamaa amejenga. Pato moja akagonga. Wewe! Sisi ni mabeste, usipige huyo jamaa. Hii ndio salamu yetu. Ningekuweka na hii safuria vizuri. Ningekugonga sawa sawa.
Anh nợ em một chảo đó nha.
Yeah, now huyu ni nani? Sasa jamaa yetu akaamua kuintroduce Manzi, akadai Manzi ni polisi. Na jamaa akamwambia mimi nilikuwa na rafiki yangu basi hapa Romeo tukiwa kwenye kikosi. Lakini mimi nilikuwa natamani kuja kuwa mwanapolisi. King Romeo akapata kazi kwa wanapolisi na ndio maana amekuwa undercover. Sasa hapa ndio maana kuja kujua King Romeo ni undercover police mwenye alikuwa kwenye kikosi cha wale magaidi. Huyu best yake alikuwa anatamani akuwe mwanapolisi, lakini yeye hakufaulu kupata ile kazi ya polisi. Akabaki akiwa tu ni mwanamasha watu tu mtaani. Unaona? Sasa Manzi alikuja kumwambia kenye nahitaji mnisaidie ni kupata ndugu yangu, yani brother yangu kwa jina la Beng. Mimi namtaka Beng.
Anh, lần này anh phải giúp tụi em một tay.
Bas. Sasa ikabidi King Romeo amwambie rafiki yake utatusaidia ili tumpate yule kijana kwa jina la Beng. Unaona? Ndio tumpate Beng. Cheki jamaa akiamka tu asubuhi ni kufanya tu rako. Jamaa na kumia fako. Cheki ni kupiga tu rako, hiyo ndio kazi yake. Cheki mgongo bana. Jamani kuuma gym asubuhi, mchana. Hiyo ndio kazi yake. Asante sana upande wa masho ati kijana. Nakwambia ameiva huyu. Asante, asante sana. Fanya tisi manaka amekubali kumsaidia manzi wetu aba basi Hang Hang ili aweze kumpata bradhake kwa jina la Benga. Mshale wewe. Asante sana. Ulengaji shaba. Jamaa yuko fiti. Manzi akafurahishwa na hiyo mshale, akaona ni afadhali hata yeye basi hapa aonyeshwe namna ya kupima hizo mishale. Mwanzo venye ameona jamaa anapima, he, akielewa hiyo style inaweza ikamsaidia. Chukua uta na mshale. We ni apime. Unaonaje? Kaambia huyu yuko mbaya.
Hey.
Kulingana venye unalenga, hauyuko mbaya sana. Mwanzo nimeona venye unapima pima, unapima poa. Au yuko vibaya. Kisha akamwambia Manzi niende utulie. Lakini Manzi yuko na wasiwasi kama atakuja kumpata brother yake. Ni uchukue mshale wa kisha umepima pale katikati. Asanta. Hapo ni kwa roho. Hapa nako nakwambia kuna tusherehe tunaendelea endelea basi mtaani nako. Mwanzo unaona ndio huyu Lock wamepatana mdosi wake kule. Mwanzo ulisikia ndio huyu mwanaume kwa jina la Ababasi. Nako mtazamaji ukumbuke kuna madawa zilikuwa zinatoka South Africa. Sinafaa sifike hapa. Ndio huyu mwanaume kwa jina la Cruz aweze kuuziwa zile madawa na kina Rock. Unaona?
We can
Jeki wanaume hapa nao nakwambia ni mara unakuja kuogaga tu maji moto.
more.
Kila mtu yuko starehe kivyake kina Rock.
I guess we have to renegotiate.
Fine. I can give you another 10%.
Yes, I will give you another 10%. Kumbe venye wanaongea kuna mwenye aliweza kurekodi sauti yote wanaongea, biashara zote wanaenda kufanya, wakashika. Hii ni ile madawa zinatoka South Africa zinakuja kuuzwa.
However, our lives.
Wanaendelea kuziongelea.
How much do you think this is worth?
Hizi dawa zitakuwa zina worth pesa ngapi?
It's a deal.
Ni pesa mingi.
We'll do the trade at our container port on Friday.
Kuna container inakuja siku ya Friday kutoka South Africa. Itakuwa na hizo madawa wakarekodiwa na ile sauti
Thể là đầu mối rất quan trọng.
ikasemekana iweze kutengenezwa, Wakati na ambapo itakuja kufanyika hizo biashara za hiyo dawa, iwe basi hapo wanapolisi wanameweza kujua ili kujaribu kuwakamata wale majangri. Hao nao wanakuwa basi hapa ni waabudu Budha, wanaenda basi hapa ni kuabudu Budha. Naye mansi wetu tunaona naye ameanza kufanya upelelezi polepole, akakuja akakuta Rock akilipwa pesa na zile pesa zinatoka pale inakuwa ni fungo la 10. Unaona hata magaidi wanatoa fungo la 10, ndio Mungu anawabariki, wanaenda kuiba sana. Just imagine wanatoa paka fungo la 10 na ni mikora ya kuuza madawa za kulevya, ni watu wanaua, ni watu wanafanya, lakini wanatoa fungo la 10. Just imagine. Na wanaweka pale paka sadaka, wanaweka pale kwa tembo yao. Alright. Baada ya kufanya vile, wao walichomoka na Manzi ameona kila kitu, alafu wakaseti mitambo zote kila mahali kuhakikisha kwamba na kwa eti ameweza kuelewa ni kitu gani kinaendelea baina ya mdozi wake na hawa majangiri, ndio aweza kujua kama mdozi wake ni kauzi. Unaona kuna mitambo imewekwa pale ya kipasa sauti mpaka kwa ofisi ya mdozi. Unaona? Alright. Asante sana. Naona penye Mansa anajifanya hapa ati anafanya kazi ya kumop, eti anafanya kazi ya kupiga deki, na yeye mwenyewe ni ule Mansi kwa jina la Hang Hang. Mi napiga deki. Nani yaoni ninafanya job? Mtajua job si yenyu. Mimi niko hapa kikazi. Venye walikuja kuongea na mdozi wakiwa na polisi. Basi hapa mdozi wao.
Tiền mình.
Wakasikia wakiongea kwamba na kwetu tunataka kumtumia Ming. Ming ni mdozi wa kipolisi. Tunamtumia Ming hawe ni kama mtego na kutuangalilia wale wanapolisi wengine. Lakini hatumwamini kwa sababu tumeteka nyara ule mtoto kwa jina la Beng, ili basi hapa kujaribu kubasi kumuenjoy ili atufanyie kazi. Mansa akajua kumbe Ming sio msaliti. Kuingia tu kwa gari lake seri kama hiyo, manzi wetu Ang Hang ako upande wa nyuma kwa dinga lake Ming. Kisha akamwambia usijaribu kuchomoka hapo na usijaribu kuongea. Akamwambia nimeweza kupata habari kila kitu. Sasa iko hivi, siku ya Friday masaa fulani kuna biashara inakuja kufanyika mahali fulani. Najua hivi hiyo biashara ni madawa za kulevya zenye zinatoka upande wa New York, basi upande yani wa South Africa. Kujaribu kumwambia Manzi mimi sishirikiane nao magaidi, wananitishia kwa sababu ya Beng. Manzi hataki story. Yeye alimwambia tutasaidiana kwa hiyo mpango.
Em cẩn thận.
Tutasaidiana kwa hiyo mpango. Unaona? Rome akachomokea mbele na akamchukua Manzi. Sasa Manzi amepata habari kweli, mdosi wake Ming sio msaliti kwa kikosi cha wanapolisi. Ni venye tu anarasimishwa na hawa majangri. Alright. Dinga rikatamboroka. Dinga liliweza kuishia. Nako kijana yetu basi hapa Ming akaamua kuingia moja kwa moja mpaka basi hapa kwa zile ofisi, na kisha na maana akuja kupanga mishoni venye anaweza kukabiliana na wale magaidi. Lakini shida ni kwamba wameteka nyara kijana yetu Beng. Nyakati ni za usiku usiku, kuna madinga zinazidi kuingilia. Mwanzo leo ndio biashara inafaa ifanyike. Unaona? Leo ndio biashara inafaa kufanyika. Unaona madinga zimekuja hapa, ni madinga za nguvu. Wale makauzi wote wako hapa kwa sababu wako na biashara wanataka kuzifanya kwa fujo tena rahisi. Alright.
Good. How are the many ladies in your life?
Let's do some business.
Tuende tukabonge mambo na biashara. Shipment yenyewe ni container mzima mzima na imekuja na gari. Gari ndio imekubebea ndani madawa za kulevya. Sasa Cruz ni atest zile madawa. Akadai twe.
Where did you get this shit?
Hii nani ameleta hii takataka?
It's good.
It's good. Hii ni madawa mazuri bana.
So we have a deal.
Kwa hivyo tunaweza fanya deal. We have a deal. Kwa hivyo ni kulipa pesa, mimi nitoke na hizo madawa na wala hakuna stories zingine ambayo tunaongea. Wakati huo huo nako yule manzi wetu basi hapa ukipenda Hang Hang wakiwa na jamaa wetu basi hapa King Romeo na rafiki yake King Romeo wameshadunda pia, wanapolisi na wao wako maraundi. Leo ndio leo, msema kesho mwongo. Waragusi wa madawa za kulevya na kuambia wamezingirwa na wanapolisi wa Vietnam mbaya mbovu. Wanapolisi kukashuka kitanzi sasa baina ya kikosi chake Cruz na Kikosi chake Lock. Sasa hapa ni kitanzi. Manzi wetu Hang pamoja na yule manzi. Yes, kumbe kijana wetu Beng akiwa hapa alianza kusikia mlio wa marisasi. Akashindwa kunaendaje. Kijana ndiye alikuja kushindwa kwani kunaendaje? Ninasikia tusikia tu marisasi tia tia tia. Hata yale alifikiria lazima atafute namna ya kuhepa. Lakini nako upande wa juu bana. Wow, huyu ni ule best yake King Romeo. Ni kukabiliana na magaidi. Yes, si polisi, lakini anataka kuzowasaidia kukabiliana na wa majangri one and for all. Moja na ya mwisho. Cheki. We! Umeona mwili? Nimeunga. Manze niko na ma six pack za kutosha. Twende shasha. Aha. Budai. Hapa ni kubaya sana. Saidia sana jo. Rrrr. Pepeta. Alalalala. Manzi wetu Hang Hang na yuko ana siku hizi ni pepeta pepeta. Rrrr. Wa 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 wa. Asante sana. Kwenda. Sema kuwalenga kuwalenga hapa. Sema kuwapima, sema kuwanyorosha bana. Sio mchezo. Kijana wetu naye akaona Kenya atafanya ni ajaribu basi hapa kujiondoa sasa ndani ya zile building zake mwanaume kwa jina la Roka. Cheki. Beng.
Đi lối hết rồi.
Jamaa alifuta wana akamwambia unajua ni aje, toroka Vietnam manake kumekujwa. Anaambia mdosi wake wa hepe Vietnam manake kumekujwa. Polisi wameamua sasa kukabiliana na sisi mbaya mbovu. Kwa hivyo ni uhepe Vietnam. Kijana wetu naye akaona hapa, cheki venye anahepa. Hii ni kutoroka anatoroka. Ndio uamini kweli is a big baby. Hiki ni kibigi baby. Yaani ni kakijana kamekuwa kanafaa basi hapa kuchanuka, lakini kasensi. Chunga sana Cruz. Mambo yameharibika. Cruz, mambo nakwambia yameharibika huku bana. Na unasikia Cruz mwenyewe basi hapa ni wanted by British government. Kikosi kinajitambua kama vile MI6 na kikosi kinajiita wana Interpol na wana CIA pia. Jamaa nakwambia Cruz ni moja kati ya wale basi magaidi wanted zaidi. Ala, huyu naye akipanda panda upande wa juu kaliangusha ile ndege yake. Sasa akashindwa nitoroke ama nirudie ndege, lakini afadhali ndege yangu ni big baby. Kai ndege yangu mbele yake kakapatwa tena. Wana polisi wako pande mwingine. Sniper pepetwa na Hang Hang mbaya mbovu. Ai, wanapolisi naye kuna mwenye ameweza kufyatuliwa risasi, lakini Hang Hang ameweza kusaidia na kuondoa ule sniper. Speedy speedy aingie, aonekana kwamba anaweza kumsaidia brother yake Beng Beng, yule kijana kwa jina la Beng. Unaona, amsaidie kijana kwa jina la Beng kule ndani, yani brother yake. Speedy speedy shasha. Asante sana Hang. Yes. Ra. Baba. Sura ngumu. Manzi wa simu. Yes. Baba. Wala wa we. Never think about it. Naye jamaa yetu kipenda Ming walikutana na Lock. Wewe chunga. We utajua sasa sicheki na wewe venye ulikuwa unanianda kwa sababu ya Beng. Sasa ni nataka kukabiliana na wewe vilivyo. Chukua. Chunga sana. Kumbe aba basi jamaa wetu Ming ni wazimu. Hiyo ni teke. Ming ni wazimu. Jamaa aliona ni afadhali aingie kwa gari atoroke. Naye jamaa akaona sitakubali utoroke. Lock, leo hakuna helping, no talking. Hakuna helping hapa. Nimekataa hiyo. Yes, asante sana An. Hana. Han. Asante sana Hang Hang. Yes, kweta. Unakimbilia nani? Eh? Walala. Maskini Beng. Beng nako huku. Amemwharibikia buda. Wololo yaye. Ra. Gongwa moja jamaa akateremshwa chini. Beng.
Kai sister, kwani hao walikuwa ni akina nani? Akaambiwa hawa ndio wanakuaga hivyo, lakini sasa uko mikononi mwa sistako jo. Sasa umeingia kwa sistako, mambo yote nakwambia kijana, mambo yako soba soba, mambo yako sawa sawa, don't worry. We hujawahi ona. Akamchukua Beng na akaamua basi hapa ni amwebeshe mbio mbio, ingia kwa gari uweze basi hapa ni kuondoka ondoka raizi tena speed speed. Santa sana amepata dadake ndio, ama amempata ndugu yake. Aina noma, akachomoka na ile ndai speed speed, aweze basi hapa ni kuondoka ondoka basi aras nyuwezi. Santa sana Hang Han alichomoka maskini naye jamaa yetu ukipenda Ming wakiwa na Lock bado wanamenyana hapa. Kumbe mjinga alikamata Rock vizuri. Rrrr, na hapa dinga liko spidi bana ya 8. Jamaa akafungua mlango kisha pepeta yule kauzi, endesha dinga tena kiujinga. Kumbe venye unapeleka dinga mbio, likapingirika likagonga ukuta vibaya zaidi, mpaka unaona Ming akaumia umia, akachomoka ndani spidi spidi, akamwacha Lock akiwa ndani na dinga kulingana venye lilikuwa nimepingirika pingirika, lilikuwa limemwaga mwaga basi hapa mafuta, unaona basi hapa pale kwa bonnet moto inawaka waka. Aish, yule kausi akiwa ndani Lock, dinga nao limeshika nare wewe budai, sema kulipuka, chunga na wewe. Ash. Wewe lazima nikuweke ndani. Dinga likako boom. Lazima nikuweke ndani wewe. Asante sana wanapolisi na wao wamezingira hapa kuhakikisha kuna gaidi anaenda. Hebu kujeni hapa. Mlikosa masomo mnauza madawa. Eh? Mlikosa kusoma mnauza uza madawa hawa umanina. Lakini kasi bado mwanzo kwamba mdosi kamili hajakamatwa. Wa, nani huyo? Mwite Hang Hang. Cheki. Huyo ni mwanamke wazimu. Sura ngumu, ameona giza. Tunataka Sonko. Mdosi wa kampuni shisha. Kumbe nako upande mwingine we yule best yake basi hapa jamaa kwa jina la King Romeo. Best yake ako hapa. Yeye anatoa usaidizi, si polisi. Hii ni usaidizi, anasaidia serikali. Gausi ndio huyu. Ni kutoroka wanatoroka Vietnam. Lakini Hang Hang alikuingilia. Ulikuwa unajifanya kwamba wewe unafanya kazi na kampuni ya Auction Worldwide. Sasa tumekupata. Mdosi niachia wawili, nitakabiliana na wao hepa. Akawa watatu akaingia King Romeo. Sonko wamekuwa watatu. Sasa niachie tu ning'ang'ane na wao. Bas, chungeni sana huyu kausi mweupe. Mchungane sana na huyu kausi nyeupe bana. Sasa jeki mtazamaji, King Romeo akabaki aking'ang'ana na yule kauzi mwenye basi hapa ni wa nywele nyeupe. Naye songa na unatoroka wapi? Mmenifuata? Jamaa alishindwa anatoroka watoto kwa nini? Hang. Nimeona venye umekuja na fujo hapa. Lakini unaamini unaweza ukanikamata? Pesa za mtu zikipotea na awe ni yeye mwenyewe amejiibia, itakuwa iko na shida gani? Sababu jamani alikuwa na lile kampuni na pesa zao ndio zilipotea kutoka kwa lile kampuni, na kumbe wao ndio waliweza kuziba zile pesa. Unaona?
Tôi.
Haya, jamaa aliteremka tu pole pole huku akimuuliza basi hapa Hang Hang kama ako na imani ya kwamba atamkamata wakiwa na King Romeo. King Romeo ndiye amesaliti. Jamaa alichukua mauswati mbili ya Kijapanese Buddha. Bash, na wakatakata mkufe.
Hàng.
Mazi akadai hapa hakuna kuogopa. Ni aje King Romeo, tuhepe mwanaume. Lakini ukiona mwanaume anajiamini aise katoroka polisi, ogopa yeye. Juu hata yeye anakuwa venye amejiamini kivyake.
Tôi sẽ khoan hồng.
Sasa ndio hii moja nataka tupigane fair and basi hapa. Fair challenge game hapa sasa. Twende kazi. Wow, walitolewa nje. Huyo ni King Romeo. Huyo ni King Romeo. Anauliza kama ni radi ilimpata, lakini si radi. Ni huyu mwanaume. Yes, sasa ni mauswadi. Mapanga. We. Hiyo ni uswadi nakata kitambaa hivyo. Twende kazi. Washalala. Kisu moja, si pigani pila kisu.
Naye nakwambia jamaa mweupe huku wanapelekana na rafiki yake King Romeo. Aish, chukua. Weka pingu wapi? Sasa yeye alifungana pingu naye gaidi akamfunga pingu. Sasa wote wameshikana na ile pingu moja shasha. Kuna toroka maskini mazetu Hang Hang. Chunga zaidi. Kausi ameharibika hapa. Huyu jangiri ameharibika. King Romeo chunga sana. Jangiri wazimu huyu. Yes. Huyu ni jangiri kata. Aliwakata wote wawili. Tutatoboa kweli huku. Yes. Sema kitanzi. Wololo ya ye. Hapa nakwambia mambo yameumana mbaya mbovu. Kausi ameharibika vibaya sana hapa. Ameharibika huyu Kausi vibaya zaidi nakwambia. King Romeo alidungwa mbaya. Manzi naye jamaa akajidunganisha, kisha Manzi naye patwa teke kuwekwa kando. Makosa na amekatakatwa na yeye. Maskini King Romeo alikubali kisu imuingie kwa mbavu. Manzi aliona hapana, King Romeo atakufa, akachukua uta. Mshale ya mkono waachilia, akashikanishwa na ukuta. Ayayayayaya. Lakini wazimu ni wazimu, alifunja kwanza kijiti na akang'oa mshale. Wa! Tuende kazi. Manzi akaona wazimu, wacha. Sasa inadina ile uta una amekatalia sikuachi. Wacha upigwe na juu na mimi nakatalia mguu. King Romeo amekatalia mguu. Toka. Si uniache. Unanishika namna gani wewe? Kitanzi. Chukua. We! Kamata vizuri kisha nyongwa na ile uta bana. Kufa. Akamsiraisha. King Romeo bado huko. Lakini King Romeo anadai yako uhai kwa mapenzi ya Maulana bana. Hako uhai kwa mapenzi ya Maulana. Shalala. Wanapolisi na wakawa wamedunda dunda, sasa ni kukamata walio uhai wawekwe ndani. Mdozi amekomeshwa mara moja. Yes. Pole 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 ni kunyemelea. King Romeo, mambo ikoaje mtu wangu? Huh? Polisi wakawa wamewasili tayari. Yule jamaa nywele nyeupe, cheki venye ile vita amepigwa na venye alikuwa amekatakata mwanaume, lakini ikawa tayari amefungwa pingu, hakuna venye anaweza katoroka hapa. Oye. Ambulance. Tutumie ambulance, kuna watu wameumia hapa wanataka ambulance mbio mbio. Ambulance itumanwe ndio iweze kusaidia watu kama kina King Romeo. Manzi wetu Ann pamoja na binti yake King Romeo wamefanya kazi la ziada. King Romeo ikabidi sasa ni wamshughulikie mbio mbio, manake alikuwa ameumia vibaya, manake alijitungisha ile kisu ya yule jangiri. Kausi mwingine ndiye huyu pamoja na jamaa yetu huyu alikuwa tu ni rafiki, sio mwana polisi, alikuwa ni best tu wake King Romeo. Hang Hang, unaenda aje?
Anh đã đến không kịp.
Unaenda namna gani? Pale unasikia vibaya? Eti nilikuwa nafanyia magaidi kazi.
Chúng
Mimi nilikuwa narasimishwa. Manzi alimwangalia tu na akamwambia basi evidence ndio hiyo niko nayo yote kuhusu wale magaidi. Hakikisha wote hizo evidence ndio itawasimamisha kule kotini. Na mimi nimeondoka ondoka. Hang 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 alienda, lakini amempea evidence yote alikuwa amerecord kuhusu wale makauzi shisha. Baada ya masiku kadha wa kadha, kama ilivyo kawaida, basi hapa King Romeo alipona pamoja na besti yake akaweza kupona. Ikabaki basi hapa ni shukrani sana kwa wanapolisi wa Vietnam. Leo walikuja kupewa zawadi mbalimbali na wakaongezwa mamlaka kidogo kidogo. Kiona wamevalia blue ama basi hapa ya green ni Mansitu Hang Hang wakiwa basi hapa na jamaa kwa jina la Minga.
Suốt thời gian dài
Wakaambiwa kazi yote ambayo mlifanya, hakika mlifanya kazi ya maana yenye ilibidi basi hapa nyinyi wenyewe mtaongezwa basi mamlaka kidogo kidogo kwa ile kazi mlifanya vizuri.
mọi trí đặc biệt
Jamaa kama vile Ming akapewa basi mamlaka Ya juu. Naye Manzi akapewa yake kutoka basi hapa kuwa meja hadi afikie kuwa captain wa kikosi.
Can đảm là những bằng cùng quan trọng.
Naona aliyebaki bila mamlaka ni yule jamaa wetu basi hapa ukipenda Ming ama basi hapa ukipenda yale jamaa kwa jina King Romeo.
Vui được gặp anh.
King Romeo alifahamishwa, manzi, ulifanya kazi mzuri kwa kusaidia manzi wetu Hang Hang.
Của mình.
Wewe ni mwanapolisi mzuri kwa kuwa undercover na tumetoka shukrani, manake yeye alikuwa anatoka kwa hii kikosi, alikuwa anatoka kwa kikosi kingine ama kwenye kitengo kingine cha wanapolisi.
Còn em?
Kwa hivyo yeye alikuwa anatoa usaidizi tu, na ikawa wamemwongeza basi hapa mamlaka ama basi hapa wamempa shukrani kubwa kwa kazi ambao aliweza basi kuja kutekeleza. Kwa hivyo Ming akamanzi akamwaga na akamwambia manzi Clara heli kwa kazi tulizofanya huko, basi akimwaga shirika kama hiyo, nami nikiona basi kichwa na mwanzo huwa hakikoshi na mwisho. Kufikia hapo picha letu mwisho mwisho.
Tòa nhà CA đang xảy ra vụ cướp. Anh và các anh em đang đến.
Em đến ngay.
Ta muốn hạnh phúc đến nơi này, mang dấu yêu thanh bình qua nơi đây. Ta sẽ đi đi khắp bốn phương trời, theo dấu mãi không rời, mang lại ánh sáng cho đời.
Ai lâu nay loay hoay mong đâu đôi ba cơm may, mơ đâu mai sau tung bay, nhưng mà ôi thật không may, trên xanh kia không tăng tay cho kẻ có tội, cuộc đời không buông tha cho những kẻ sống cơ hội.
Tìm ánh sáng, tìm thanh thang, tìm bình yên mang đến phân xa khắp thế gian. Đường xa mấy rồi sẽ thấy một tia sáng sẽ dẫn lối ta. You know this is my life. This is my life. This is my life. This is my life. You know